Nasikia watoto 2000 mna mambo sana. Hivi ni mambo gani ambayo yanasumbua mpaka mna trendi sana?
Actually, watoto 2000 sio kwamba tuna trendi, ila tunapenda maisha mazuri. Tunapenda kuonekana kama wadada zetu wakubwa wanavyoonekana, ila sisi tuna vibe, ndo maana.
Naona eleni nini cheni kwa mbali eh?
Ah, kawaida kawaida.
Ujana au vipi?
Yeah, ndio maisha yetu.
Wewe mtoto 2000 eh?
Of course, yeah.
Nasikia nyewe mna tabia mbovu sana, mna trendi sana kwa tabia zenu. Hivi ni tabia gani ambazo mnazo nyinyi?
Maybe utandawazi, kuna vitu ambavyo sisi tunafanya katika career yetu au katika nafasi yetu vinatubeba vibaya katika jamii. Kijana 2000 sasa hivi kuna age anaweza akafika labda aidha miaka 20, miaka 19, akaamua ni namna gani ya kujitafutia maisha. Akaamua kuimba, mwingine akaamua kudance, mwingine akaamua kufanya hiki. Kila kitu ambacho anafanya kinaweza kikamfanya yeye aonekane na tabia mbaya, kulingana na sasa hivi watu wengi bado hawaja gain yale maisha ya organization. Globalization I mean. Yeah.
Wewe unavyovaa eleni hivi unaona haileti taswira mbaya kwa wananchi?
Of course naweza ikawa inaleta taswira mbaya kwa wananchi, lakini kwamba haya ni maisha yetu na haya ni maisha yangu na lazima twende na wakati, yeah. Kwa hiyo mimi sioni shida na sioni tabu yoyote kufanya kitu ambacho mimi maybe napenda. Yeah.
Inasemekana kwamba mna tabia mbaya sana. Ni tabia gani ambazo zinawafanya mpaka mnaharibiwa sifa zenu watoto 2000?
Kuhusu tabia mbaya, tuna tabia mbaya sana? Hapana, sina uhakika kuhusu hilo. Ila watoto 2000 tunapenda sana hela kama mnavyotujua. Yeah, hivyo.
Unapenda hela tu.
Yes.
Hivi unataka mwanaume gani aje kukuoa wewe mtoto wa 2000 ambaye unapenda hela?
Mwanaume gani awe na hela?
Hiyo ndo sifa yake.
Yes.
Hata awe babu.
Hata awe kizee kibabu.
Watoto wa 2000 ni watoto ambao kiuelewa wako kiupesi sana. Ni watoto ambao wana uwepesi sana wa uelewa, lakini katika uelewa wao hauwasaidii kufanya vitu vya msingi. Uelewa wao unawapoteza, ni kama unawapoteza. Wamejiendekeza kwenye mtandao ambao unawapoteza kwa kiasi kingi, kwa sababu hawatumii mtandao kwa ajili ya kujiingizia kitu chochote au kipato au kwa ajili ya kujifunza vitu fulani. Wanaingia kwenye mtandao kuangalia vichekesho, na vichekesho hivi wanaangalia kupitia kwa watu ambao wao wanatengeneza hela, lakini wao huku wanaangalia tu, hawaingizi chochote. Hasara yao, wanapata hasara ambao ni hasara ya kutumia hela nyingi kununua bando, kuweka salio. Kwa hiyo unakuta hasara yao wanatumia hela nyingi sana kupitia kwenye mitandao ile kujifunza vitu ambavyo haviwasaidii kwa namna yote ile, na badala yake hakuna wanachofaidika nayo. Kiukweli nikizungumzia watoto wa 2000 ni watoto ambao kungekuwa kuna uwezekano serikali iweze kuwatengeneza magrupu ya vijana mbalimbali kuanzia labda miaka 15 mpaka miaka 25, wawatengeneze madarasa ambao wanaweza wakafundishwa kwa jinsi ya kutengeneza hela mitandaoni na jinsi ya kujitengenezea msingi wa kimaisha ili ije wasaidie baadaye, kwa sababu kwa sasa hivi wao ni watoto ambao wanakuwa wanaharibika mpaka kwenye kiwango ambacho mpaka wanafikia katika umri ule wa kujitegemea wameshaharibika kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba hawawezi kujinufaisha katika maisha. Unakuta baadaye wanakuwa tegemezi, wanakuwa wanategemea watu. Sasa katika kutegemea watu, huwezi kumtegemea mtu 100%, hawezi kukusaidia chochote, kwa sababu anaweza kukusaidia, lakini mwisho siku naye anachoka, anakuwa na matumizi yake au anakuwa na vitu vyake vya msingi ambao anahitaji kufanya.
Watoto 2000 nyewe mna sifa gani mbaya ambazo zinafanya zinawachafua?
Umalaya, kujiuza, kuchukua wanaume za watu, kuvaa vikuku.
Hizo ndo tabia zenu.
Eh,
Sasa katika hizo tabia manake kwamba wewe unazo zote hizo.
hapana.
Kwa nini hapana wakati wewe ndo mtoto wa 2000?
Mtoto wa 2000 lakini tupo tofauti, sio kwamba wote tutakuwa hivyo. Ukiniangalia mimi sipo nao, tupo tofauti kabisa.
Utofauti wenu upo wapi?
Mimi sitovaa vikuku, sichukue wanaume za watu, afu sina mambo kama
Dini imekaa kichwani?
hayo. Imekaa
Vikuku vai.
sivai.
Kipini hujatoboa pua kweli?
Sijatoboa mimi.
Masikioni huko umetoboa matundu mangapi huko?
Mawili tu.
Kwa nini mawili wakati natakiwa moja?
Asi nimeongezea tu.
Kwa nini? Ndo tabia ya watoto 2000.
Kawaida tu.
Unajua kulingana na utandawazi, sasa sisi tuliozaliwa hii karne ya 19 hii tumekuwa na tuna adapt sana mambo ya kiteknolojia, tunapenda sana starehe ya, na kutokana na jinsi dunia inavyoelekea, we are thinking we are more decays zimekuwa nyingi sana, kwa sababu wengi tunapenda maisha fulani ambayo hatuwezi kuyakizi, lakini ndio hivyo tena, tuna force tu mwenyewe, tunaingia kwenye matabia ambayo hayaeleweki, tunaingia kwenye shughuli ambazo hazifai kabisa, ndio maana tunakuta tunakuwa na tabia ambazo hazifai.
Unataka kusema watoto 2000 wana tamaa?
Yeah, especially seme asilimia kubwa ni wasichana.
Wasichana ndo wana tamaa.
Yeah.
Vipi, una mchumba mjomba?
Hapana, nipo single.
Hivi wewe ni mwanamke aina gani ambaye unamhitaji?
Kwa upande wa mwanamke hapo ni swala pana sana, lakini kwa mimi mwanamke ambaye namuhitaji ni cha kwanza awe anajiheshimu, cha pili awe na maadili, cha tatu awe ni mtu mwenye mapenzi ya kweli, na kama tukiwa kwenye mahusiano awe mwanamke mzuri kwa familia yangu, watoto wangu tutakaopata huko siku za mbeleni, na pia aweze kunipenda mimi nilivyo, sio nilicho nacho.
Unapenda demu avae vikuku?
Hapana.
Kwa nini sasa ndugu yangu? Ana tabia zote unazozitaka lakini anavaa vikuku.
Kwenye swala hilo unajua mambo ya kike ni mengi sana, vitu vingine ni urembo, lakini mtu anaweza kavaa kitu ajui kina symbolize nini. Sasa ni lazima tukae chini tunalizungumza, tunalisort.
Watoto 2000 wana tabia gani?
Watoto 2000 wana tabia nyingi sana za ajabu yani.
Nipe sema nao sasa.
Yaani za kutisha sio usiku lakini wanatisha.
Tabia moja hapo.
Vyao tabia moja wapo kwanza na watoto ambao kwanza siku hizi hata shule wafagilii, wanafagilia yani ni watu ambao kwanza wanapenda sana mapenzi, si unajua? Kwa mfano kama mimi ni dereva boda boda hivi. Yaani kwamba wakiniona kwa mfano mtaani nini, shobo lazima ziwe nyingi. Si unajua, oh bro, sijui nipeleke skuli, chukua namba yangu baadaye nakupigia uje kunichukua, si unajua?
Kwa chakula nakula chakula gani?
Yaani ukiangalia mtu mwenyewe anakuomba namba, alafu anakuambia uje unichukue, ndio anashawishi kwa sababu mzuri, peace. Lakini kimazingira fulani unaona da, huyu mwanangu mdogo wangu.
Kweli kabisa. Sasa umesema watoto 2000 wanapenda mapenzi. Nyinyi watoto wa 90 hampendi mapenzi?
Sio watoto sisi wakubwa tunajielewa.
Mlipokuwa wadogo nyewe mlikuwa mfagilii mambo.
Tulikuwa tufagilii mambo hayo.
Wewe unaambia nini madogo?
Mimi nawaambie kwanza kama wananisikiliza au wananiona wasome kwanza, kwa sababu sisi wenyewe hatupendi kuendesha boda kama hivi, ila ni kwa sababu tulikosa elimu, unajua. Lakini kama kuna uwezekano wananisikia wataniona, wasome, wakishamaliza kusoma wafanye mambo ambayo yanawafuata, kwa sababu mambo ni mengi, vyote vilivyopo hivi hapa vinawasubiri ni vingi, si unajua? Yaani vyote vipo nyuma yao, unajua, yaani vinawasubiri wao. Kwa hiyo wakiforce sasa hivi ndio ile the end of the day, kesho unamkuta mtoto mdogo Uswahilini anamiliki watoto wawili, si unajua?
Kwani kuzaa ni dhambi?
Kuzaa sio dhambi, lakini kuzaa ukiwa mdogo sana dhambi.
Yaani sisi vitoto wa 2000 tuna kitu cha kuiga, yani vitu vya kuiga ambavyo vitu vingine ambavyo si hata hatuhusiani navyo sisi tunaiga yani.
Kama nini?
Usela nini labda nini habari za wanawake yani wizi, utapeli, hivyo yani ndio tunaigaiga afu usione.
Wizi nini?
Sio vitu vyetu sema kutokana na sisi wenyewe tumevikuta, yaani tunaviendeleza.
Hivi wanawake ambao wanavaa vikuku watoto wa 2000, wewe unaelewaga kweli?
Sijai kuwaelewa.
Kifupi waambie watoto 2000 sasa wabadilike vipi sasa?
Yaani watoto wa 2000 kiufupi jamani tubadilikeni. Tuendelee yani tamaduni zetu hizo, vingine mambo mengine mambo bado yapo tutayakuta yani. Hivyo kuvaa vikuku nini tutavikuta, sema kutokana na sasa hivi sio muda wetu, tuachane navyo. Sasa hivi tupige kama mtu unataka kupiga mishe zako, fanya mambo yako. Lakini hivyo vitu vingine hivyo tuachane navyo.
Wafanye kazi.
Ya fanya kazi, kama kusoma tusome, hivyo yani.